Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais. Katika heka heka za uchaguzi au kampeni huwa kuna mambo mengi yanajitokeza, lakini ninachoweza kuwaasa wananchi wenzangu kwamba tunatarajia kwenda kuchagua viongozi ambao wanaenda kutuongoza kwa miaka 5. Kwa hiyo ni vyema wakaamua kuchagua viongozi kwa kutizama sera zao, uadilifu wao na yale ambao wanaahidi kwenda kuwafanyia kwenye maeneo yao. Wananchi tunatarajia kupata maendeleo kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo ni vyema tukachagua viongozi ambao ni waadilifu, ambao kweli wataenda kufanya yale ambao wanatuahidi kwenye maeneo yao. Kwa hiyo tuangalie kwamba tunapoelezwa au kushawishiwa vitendo vya rushwa, basi wananchi tusijiingize kwenye vitendo vya rushwa, tusikubali kupokea rushwa, na ikiwezekana ukiona kuna watu ambao wanakushawishi, basi utoe taarifa kwenye taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ili sisi tuweze kushughulikia vitendo hivyo. Kwa upande wa wagombea, ninashauri kwamba watoe sera zao kwa wananchi ambazo watazielewa, watawaamini, na watakapopata hizo nafasi basi waende wakatekeleza yale ambayo wamewaahidi wananchi ili kujenga imani kwa wakati mwingine ambapo watazitafuta hizo nafasi waweze kuzipata hizo nafasi tena. Tujiepushe na vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi.